Entertainment, news and sports and everything. You can get it from right here.
Ili kuwa wa kwanza na usipitwe na update kali, hakikisha unajiunga nasi kwa kubonyeza subscribe button nyekundu.
Bwana, mambo vipi? I hope uko good sana. Asante kwa kuchagua channel yetu kuwa ni channel ambayo inakupa update nyingi sana on time, lakini pia unakaa na sisi kuendelea unapata kile ambacho tunakuletea on time. Na kama ni mpya kabisa ingia katika channel yetu, basi hakikisha unajiunga nasi ili uwe wa kwanza kupata habari kama hizi hapa na nyingine nyingi on time. Ukibonyeza alama ambayo imeandikwa subscribe hapo pembeni, kisha ukibonyeza alama ya kengele utajipatia habari hizi hapa on time. Ukishare, ukilike pia itakuwa ni fursa kwa ajili ya washikaji zako wengine kupata update kama hizi hapa na nyingine nyingi on time. Mimi hapa naitwa Mardon kwenye Facebook na Instagram, natumia jina moja tu la Mardon. Ukinifollow pale kuna story nyingi zaidi na zaidi. Bana, leo nimekusogezea hii hapa habari ambayo imetokea huko nchini Zimbabwe inahusiana na kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo ambaye pia ni mpigania uhuru wa nchi ya Zimbabwe, namzungumzia Robert Mugabe, amefariki dunia. Kwa mujibu wa familia ya Robert Mugabe imeeleza kiongozi huyo amefariki dunia baada ya kuugua kwa muda mrefu, na taarifa zaidi zimethibitishwa na rais wa nchi hiyo wa sasa ambaye aliposti kutumia ukurasa wake wa Twitter na akiandika, "It is with utmost sadness that I announce the passing on Zimbabwe's founding father and the former president CDE Robert Mugabe." Mapema ya leo aliposti kutumia ukurasa wake wa Twitter na akaandika tweet kama hiyo hapo. Rais Mugabe ambaye alipigania uhuru wa nchi hiyo hadi alipopata uhuru Aprili 18 mwaka 1980, aliongoza taifa hilo kwa miongo mitatu kuanzia mwaka huo hadi alipoondolewa madarakani kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi Novemba 2017. Taarifa za undani zaidi kuhusiana na kuthibitisha kwa kifo cha rais huyu zimethibitishwa na waziri wa elimu wa Zimbabwe Fadzai Mahere. Ametoa taarifa ya kifo cha Mugabe kupitia ukurasa wake wa Twitter ambapo akiandika, "Pumzika kwa amani Robert Mugabe." Rais Mugabe alizaliwa Februari 21 mwaka 1924 katika nchi hiyo, wakati huo ikiitwa Rhodesia. Na katika kumbukumbu ya Rais Mugabe pia aliwahi kufungwa jela zaidi ya mwongo mmoja bila ya kufunguliwa kesi baada ya kuikosoa serikali ya Rhodesia mwaka 1964. Rais Mugabe amefariki akiwa na umri wa miaka 95. Amezaliwa Februari 21 mwaka 1924 na kufariki Septemba 6, 2019. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe, alazwe mahala pema peponi.